Media botika yango.
Gani? Yazoya akende ndiko nisiko bolari.
Media na bazuia sana watu. Ndio na wewe uko na jida mzuri. Avance, unaogopa nini?
Taratibu, taratibu.
Fungula.
Nana angalia ba député.
Turudie, twende. Tuna kamata image mtu.
Presse, rudia kwa nyuma kidogo. Pole pole tu, pole pole. Ah. Presse, presse.
Sasa oneri kwa mjiweke pembeni.
Twende mnarudia nyuma, mtende mnapanda.
Nyuma.
Mwana wa polisi.
Atasikia.
Bamingi ndo wangali.
Unis par le sang, unis dans le pour l'indépendance.
Mon enfant, l'homme dans vos pays, et pour devant, prenons le plus bel élan, dans la paix au peuple ardent, par la main, nous bâtirons un pays plus beau qu'avant, dans la paix citoyenne. Entonnez l'hymne sacré de votre solidarité. Fièrement saluez l'emblème d'or de votre souveraineté. Congo, don béni, Congo, des aïeux, Congo, au pays, Congo, bien-aimé, Congo, nous peuplerons ton sol et nous assurerons ta grandeur. 30 juin pour nous soleil, 30 juin et 30 juin, jour sacré soit le témoin, jour sacré de l'immortel, serment de liberté, que nous léguons à notre postérité pour toujours.
Asante, asante, asante sana. Tunaomba wakubwa waketi kidogo ili tuwapatie ingine programu. Wandugu wapenzi, sawa vile tulitoka kusema, leo ni siku kuu ya kushangilia ujio tena kati yetu ya Mheshimiwa Liwali Profesa Jean-Jacques Purusi kati yetu, ambaye alikuwa kwenye mission officielle hapo Kinshasa kwa kuendelesha mapledoyer ya kuona namna gani amani inaweza kurudia hapa kwetu ku Sud Kivu. Tunaweza kumshangilia tena kuona amefika kati yetu. Sawa vile tulianza, tumeshukuru namna gani mliweza kujitahidi ili mumkaribishe hapa kwetu Uvira. Tumeanzia huko ku frontiere, tumefika ku bureau ya province, tunafika hapa na hivi tunafika hapa, tunataka kumuita Mheshimiwa Meya wa jiji ili apate kusema neno ya kumkaribisha Mheshimiwa Liwali hapa kwetu Uvira.
Excellence, le vice-ministre de l'Intérieur et des Affaires coutumières, Excellence, le gouverneur de province de Sud Kivu, et ses excellences à vos titres et qualités, la ville d'Uvira est heureuse de vous accueillir parmi vous, en particulier d'accueillir son gouverneur qui était en mission pendant quelque temps et maintenant ici sur place. Kwa jina la watoto wa Uvira yote, tunawashukuru kwa kuweza kuitika wito wetu na kwa kuweza kupokea liwali wetu mwenye hakukuya yeye peke, ameshindikizwa na wengine mgeni rasmi tumepata, yani mheshimiwa mwenye iko vice ministre ku intérieur na anahusika na mambo ya mababu. Nafikiri kitu cha kwanza wakati unapokea mgeni ifo kumuonesha kama unafurahi kumpokea. Naomba watoto wa Uvira kwanza wawashangilie wote. Baba Liwali, karibu kwako, na vile ya Uvira tayari tumekupokea. Tubahati walikuwa na uba ya kukuona siku nyingi haukuwa hapa. Mimi nafikiri ulifika hapa kuwasalimia tu na uliinsiste aseke unapenda usalimie watoto wa Uvira, Na kuwapatia ujumbe kidogo. Kama ulishindikizwa, watoto wa Uvira watapenda pia wasikilize pia mgeni wako mwenye uko naye, wamsikilize nao wamjue, mengine yataendelea. Karibu tena. Asante sana.
Tano apite hapa mbele, yeye mwenye Mheshimiwa Liwali aliwahi kuacha ili afuatilie mambo ya mwingine wakati alikuwa commission officielle, apate kukaribisha mkubwa wake na shangwe na vigelegele pamoja na population yetu ya hapa Uvira. Karibu.
Watoto wa Uvira, mjambo? Furaha iko.
Simama hapa uzilie juu hapa.
Yapata siku zilizopita ilikuwa vigumu kukusanyika hivyo. Ni bongo, ni kweli?
Anyo sitiki kidogo.
Sina mengi ya kusema, tuna wageni rasmi. Nilimwambia mkubwa liwali ya kwamba aje Uvira, watoto wa Uvira wako tayari kumpokea.
Nikwambia usimame pale juu ya kizu.
Si kweli jameni? Na unaona mheshimiwa wa mama wa baba, japokuwa jua kali, walisema waje wakupokea kwa sababu Sud Kivu na miji yote ya Sud Kivu na makabila yote ya Sud Kivu, sio wote tunakuwa watu wamoja.
Sasa utaishusha. Yaani ukitoa inakuwa iache. Na ukitia hivi. Sogea.
Haiko hivyo ndugu yangu?
Naam.
Tunafikiria jinsi baba amefika, atakuwa kabisa anatusaidia ku mambo mengine ambayo ilikuwa natushinda, ili kila mtoto ndani ya nyumba aone kicheko.
Basi maisha ni watu kusimama hapa basi.
Haiko hivyo? Bila kukawa basi, kwa heshima yote namwalika baba liwali Jean-Jacques Purusi Sadiki, mumpigie mikono anaposimama jameni.
Mama.
Mikono, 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 mikono.
Siwezi shuti kwa hivyo. Ndafikisha ripoti.
Batoto ya Sud Kivu, batoto ya Buvira, mjambo. Mbele ya yote, wandugu wapenzi, nilitaka bapropose tufunge une minute ya silence juu ya bandugu wetu bako banauawa ma zone contrôlée par le M23. Huko banditisme kilo kilo nayo ko naua batu ba mama moya hapa mwa hii ville. Mena si tunajua kama pale Kasaba hapa Fizi bandugu wetu bengine balituacha juu ya inondation. Simulisikia ile affaire? Juu ya bale bote benye biko banatuacha accidentellement wala juu ya magrave violation des droits de l'homme ziko zinafanyika par M23 AFC na bandugu yabo ba soutien yabo ba voisin Rwanda. Tunaomba s'il vous plaît tuobserve une minute ya silence juu ya bale bote na basoda yetu benye balikufa ku front, soit wazalendo soit wa FARDC. Une minute de silence, s'il vous plaît. Asante. Monsieur le vice-premier, monsieur le vice-ministre, hein, ministre en charge de l'Intérieur, honorable président de l'Assemblée provinciale, honorable députés provinciaux, élus légitimes du peuple, monsieur le vice-gouverneur de la province du Sud Kivu, cher honorable maître Lakano, mesdames et messieurs les membres du Conseil de sécurité, mesdames et messieurs les membres du gouvernement provincial du Sud Kivu, monsieur le maire, sawa, mimi nasikia bapeti yangu. Monsieur le maire adjoint de la ville d'Uvira assumant l'intérim de son titulaire, mesdames et messieurs les responsables de l'administration publique à Uvira, mesdames et messieurs les membres des confessions religieuses, mesdames et messieurs les notables, du territoire de la ville d'Uvira, mais aussi les notables de Fizi et d'ailleurs de Bukavu qu'on retrouve ici, messieurs les responsables des différents groupes de nos jeunes résistants, Wazalendo et les autres, mesdames et messieurs responsables de la jeunesse de la ville d'Uvira, mesdames et messieurs les responsables de la société civile dans sa pluralité, mesdames et messieurs les membres et agents du gouvernement provincial et des agents de la fonction publique, mesdames et messieurs membres de la Fédération des entrepreneurs du Congo, mesdames et messieurs les journalistes, à tout le monde que j'ai oublié, tout protocole hapa leo ni mystère. Na ile mystère ni Mungu. On remercie très sincèrement le bon Dieu, maître des temps et des circonstances, pour sa volonté de nous réunir ici en ce moment. Je remercie très sincèrement le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui s'est battu sans trembler, sans paniquer et qui nous a donné des assurances. Je vais me battre jusqu'au bout pour que la paix, la sécurité, la stabilité règnent et qu'assurer l'intégrité territoriale de l'ensemble de notre pays reste ma priorité jusqu'à la fin de mon mandat. Mesdames, Messieurs, kwa ile alitenir ndabapatia manouvelles ya kwenye madiscussion zinafikia. Nous tenons à féliciter le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na bandugu, sans aucune exagération, alifanya kazi, tumupigie mikono s'il vous plaît. Merci. Tuna remercier aussi Premier ministre Madame Judith Suminwa na ensemble ya gouvernement yake pour le fait qu'ils se sont battus aussi et continuent à se battre pour assurer l'intégrité territoriale de notre pays. Message ya nini tunaleta bandugu bapenzi? Message ya amani ni kusema vita ilishakuwa nyuma yetu. Mkubwa wa nchi ananituma nikibambia, malgré ma montage, malgré ma situation, musiogope tena kitu, vita iko nyuma yetu. Mkubwa wa nchi alitia mabatteries zote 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 en marche, notamment sur le plan diplomatique. Na ile diplomatie alifanya depuis aliingia au pouvoir, mais surtout récemment inaanza porter fruit. Vita iko inaenda kuwa nyuma yetu, na mutasikia tu d'un moment à l'autre pale batu yote banajiretirer, banakuwa cantonné, wengine banatoka banarudia kwa walitokaka kwabo, na tunarudia kwa makazi yetu respectivement mu materritoire zote zilikuwa occupées, c'est-à-dire si tunarudia Bukavu, wengine banarudia Goma, Bunagana. Eh bien, mimi nabapa assurance ile ni kweli, haiko théorie politique, pas du tout, itafanyika na mutaona. Na ndio maana ningependa mbele ya wakati kuremercier non seulement ba membre ya gouvernement, mais remercier très très sincèrement, remercier sincèrement population ya Sud Kivu, population ya RDC en général et tout particulièrement population yetu ya hapa Uvira. Bandugu wapenzi, mulionyesha kama hamuko bayuma, muko déterminés kuprotéger nchi yetu na gizi binakuwaka tu. En tout cas, félicitations, mulirésister na munaendelea kurésister na tunapashwa endelea ile, hatuna choix. Félicitations kwa matribu zote zinaishi hapa, kwa bakongomani yote na bebalichagula kuya kuishi hapa bakutoka nje saba Burundi na bengine, shibote tuko bamoya, union fait la force. Tutakuwa ngufu kama hatudistingue batu selon leur couleur politique, leurs origines, leurs ethnies, leurs tribus. Nous appartenons tous à une seule famille, la famille dirigée par Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Shibote ni watoto ya mama moya baba moya, na tuungane vile. Nipenda aussi ni profiter kuféliciter mwenzetu vice-gouverneur Maître Jean-Jacques Elakano kukazi alifanya hapa na ensemble ya gouvernement yote. Mulipigana mu maconditions mwa très difficile. Usimame bakupigie mikono ndugu wangu. S'il vous plaît, muacclame mwenzetu naye. Merci. À travers lui, équipe yetu yote ya baministre, bamembre ya gouvernement, batu yetu ya kazi, tunaa kama inakuwa miaka miezi 4 ya mulipiwe, mais tutabirudia amo sasa hivi. Na Batu yote ya kazi balilutter juu kuessayer kutenir autorité de l'État hapa. Tunawapigia asante sana vraiment. Tunapigia asante sana bandugu wetu wa force ya défense na sécurité, c'est-à-dire renseignement, armée na police. Malgré ma critique yenye iko inapa itakuwa saa kusie na shi tuko na macritique na bengine, lakini kazi banduki yangu haikukuwa facile. Aba basoda balijisacrifier, bapolicier balijisacrifier, ba renseignement nao balifanya kazi yabo malgré que l'un ou l'autre benye bali abakufanya vitendo ya mzuri, haiko bote, hapana. Basoda yetu banduku, tuendelee tunabaunga mkono na tunaungana mkono shi bote, na tutasababu batoto yetu ba nani ba RAD, hein, c'est-à-dire réserve armée de la défense, y compris bantuku yetu, ba grand yetu, ba petit yetu, badada yetu, bakaka yetu, ba wazalendo, mupige mikono na ile muko munasaidia kuprotéger mungini, muendelee vile kokote kwenye batoto yetu biko ku front, kokote kwenye beko ku front, ama mu Sud Kivu wala Nord Kivu wala wapi, muko munatusikia moye kama province ya Sud Kivu iko na nyie, mkubwa wa nchi iko na nyie. Tutapata processus wakati ya kuintégrer vraiment strictement réserve armée ya défense, na mkubwa wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo iko très très déterminé juu ya ile. Taangalia gisi ya kumsaidia na kuendelea kumuunga mkono. À part ça, nilitaka kuféliciter aussi ba ndugu wetu ba Burundi, armée burundaise, population burundaise na hizi société burundaise zote zinaruhusiwa kujenga mabalabala. Tungependa tubapigie nabo aksanti sana kwa kazi yote biko wanafanya na accompagnement kwa mkubwa Evariste Ndayishimiye, président de la République wabo, na président Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo pamoja. Nilipenda aussi ni remercier président wa Assemblée provinciale ya Sud Kivu na badéputé betu bote, kubaféliciter aussi na courage na détermination na yo condition moko munatumika amo iko nguvu sana, na yo magumu mulipita amo na tungali tunapita amo, mais tutatia shiboti akili pamoya tuone gisi ya kuweza kujuguler magumu zimoya zimoya, na ndabaelezea aussi démarches nilifanya inje juu batupatie ma moyen ya kufonctionner, qu'elle soit auprès de l'État, qu'elle soit auprès du système des Nations Unies, batupatie équipement, logistique, ainsi de suite, ya kutupermettre de tourner correctement. En tout cas, Assemblée provinciale, nyinyi ndio bashefu yetu, nyinyi munatuma tuko hapa, nipenda kubaféliciter aussi na kubaencourager. Nani maorganisation ya média, société civile, ba droit de l'homme, bale bote banduku na population yote en général mujisentir concerné, ma plateforme interreligieuse, tunawapigia aksanti sana parce que mulirésister na munaendelea kurésister, tuendelee vile. Maintenant, avant tout, nilitokaka hapa le 17 février 2025, mkubwa wa nchi alitumaka avion spécial ikiwa kunikamata hapa, na nikaenda discrètement, nikafika Kinshasa. Ilikuwa akasema no, tunapenda ba acteurs internationaux, ba acteurs nationaux basikie réalité ya gisi bitu iko napitika ku terrain, qui est responsable, vita inatoka wapi, soubassement zayo ni nini, pourquoi province ya Sud Kivu depuis 30 ans muko tu tuko tu magumu, iko tu attaqué. Il fallait province inakuwa représentée, na ndio nilisumulia na mwenzetu adjoint wangu Jean-Jacques Elakano na équipe ya bengine ba ministre, tukafanya réunion, tukasema non, uende mbio. Sasa nipata feu vert na instruction ya mkubwa wa nchi matérialisé par le vice premier ministre wetu wa intérieur mkubwa Jacquemain Shabani. Immédiatement nikaenda. Sasa nifika Kinshasa, tulitumika na mkubwa wa nchi, tulitumika na baministre, mulionaka baliona ma video na kama nimuonaka, tulionana naye, tulitumika naye deux sessions de travail directement, tulitumika naye, tulionana, nilionana na ministre wa affaires, premier ministre madame Suminwa, nilionana na ba ministre ba mingi. Mais à part ça, nilionana aussi na système yote ya Nations Unies na ma ONG zote, na bitu nilikuwa na lomba ya kwanza ilikuwa kulomba aide humanitaire Kusudi Sud Kivu kwenye violation des droits de l'homme za grave ziko notamment ma territoire occupé, ya kwanza batutilie commission d'enquête internationale ya kumene investigation sur ma massacre, ma violation des droits de l'homme iko nafanyika ma territoire occupé. Na ile tulifanya ile plaidoyer, nani haut commissaire l'ONU aux droits de l'homme kutoka Genève alituma équipe, haikufika Uvira mais ilijilimite au Burundi, beiko inarudia hapa, balifanya collecte ya information na si base de données tuko na ile ma incident zote, qui est responsable, ifanyika wapi, si gani. Tulicrée base de données na tulisha ipatia procureur wa cour pénale spéciale mwenye d'ailleurs alikuwaka huko ya pas longtemps, niko narudia tena. Tulitumika aussi na bakubwa ya nchi kulomba barenforcer basoda abezi tumika kama wako wanakula bien, kama biko walala bien, kama balipiwe, itakuwa danger kwa population na hatuwezi gagner vita mwele ma condition. Hapana ile tu, à part ça kuko bapeti tu aba ba ndugu wetu wazalendo na biko na lutte abezi hivi hivi tu basi kiolela tu, non, il faut na banajiretrouver kwa kisi bapate motivation kwa kudefendre nchi, il faut moyen nakuwa na unasikia makope ilikuwa seke huko walikuwa wanapata malaria ya basoda banazidame, na wengine wanasema biko na maeffectif za yulu na hazikwazo, na ndio maana muliona bila kuexagérer, mkubwa wa nchi alichanger dynamique, alichanger, alitia bakubwa ba mupya ba armée na kusema kama ifo bitu inakuwa ina changer na sie sasa haiko tena kugérer sawa mbele ile maerere ya mbele nye huko unaacha commandant na kwambia vya nataka tuko na 10 000 hommes, kama 10 000 hommes tutasema twende tuone ile 10 000 hommes tuione. Désormais itakuwa aseme commandant nakwambia non, niko na bataillon, ni bataillon organique par exemple ni 2500, enfin 1500 personnes. Tutamwambia twende tuone ile 1500 personnes iko wapi. Banatuambia wao balibapatia ration yabo. Tunataka sasa tuone kama mkubwa wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alituma franka ya 32 000 hommes hapa Sud Kivu na Maniema. Tunapenda tuone ile franga ilifikia kila soda. Soda silale njala, sivale mubaya, sino bile vinaisha. Na njo combat tulienda amo na babibi ya soda, batoto ya basoda basiishi tena mu misère. Mkubwa wa nchi hapendi bile, hapendi bile, na njo alisema kuya ikala na mie huku tupange pamoja, na tulipanga ile loi, ile ma projet yote, na njo mliona mkupiganisha tulilite, tukamwambia ye bwana, fanya kwanza geste moya urgent yenye itasoulager basoda yetu, na njo muliona kama mbio mbio récemment balidoubler solde, haiyakuwa mingi. Mkubwa wa nchi alisema hatuyatambuka, mais ile alidoubler kwanza hayo juu ya kusaidia geste ya rapide. Na kazi yetu si ba dirigeants ni kuvérifier kama ile solde ilifikia hapo kila soda alipata. Sawa. Donc voilà une des missions. Ingine mission ilikuwa kuambia ba humanitaire bakuye huku mbio mbio, bakuye huku wakisaidia pas seulement mu ma territoire occupé, batie couloir humanitaire na aide humanitaire, médicaments, chakula, ainsi de suite, mais hapana ma projet ya développement. Ma projet ya développement inapasha fanyika ma territoire non occupé, c'est-à-dire ma contrat tulisinyaka nabo bakuye baanze zitengenezea hapa sasa. Na njo maana ningependa ni assurer batoto ya Uvira, nyinyi muba kwanza mulitupanga jina ya Magufuli, mutaona changement hapa. Sawa? Batoto ya Uvira tunapenda tubambie kama tutatumika na mwenzetu vice gouverneur na équipe yote ya badéputé na ba leader d'opinion bote, wazalendo, wasoda, tout ça, juu ya kuchanger. Kitu ya kwanza priorité itakuwa paix na sécurité. Hii tuko na bapetits bana circuler mu ville na maarmes iko naogopesha raia na haibebe image ya bien, mais tutaikala na benzetu nabo, tusiseme tubatoshe na habana kitu ya kudamer aussi, bako nalala njala, bapetits biko kufranc bapate hata 1000 francs bile nabyo tunapashwa angalia hizi ya kubichanger. Tuikala bandugu yetu tuesie kuangalia solution gani itatusaidia si bote kusudi bakwe ba accompagnateur ya basoda yetu, na siku bitu inaanza endeka, parce que bientôt hivi vyote vitaisha na tutaingia sasa mu justice. Sasa itafanyika, kila mtu atakuwa responsable ya maactes yake. Maintenant kitu ingine tulikuwa nasema Tulilomba bakubwa ya nchi bakuye huku ba mingi. Tuliambia bakubwa kule musibakie kule mwango réconforter population ya Sud Kivu, s'il vous plaît, mko mnapita hata hamuna kitu ya kupana, mais muonekane tu. Na je crois que miezi inaisha, muliona quand même beaucoup de visites huku ngambo. Mama première dame, chef d'état-major wa armée na bengi bakubwa bali succéder hapa, na mwingine humu nakuwa na ile aide humanitaire tulilomba. Dada yetu iko nafika hapa bientôt, naye mama ministre wetu wa affaires sociales, action humanitaire, surtout kwenda kuangalia banduku wetu ya kule Kasaba. Kasaba pale Fizi kwenye vitu ilifanyika, éboulement ilimaliza banduku wetu, tutafika kule aussi. Sasa juu ya maprojet ya développement tulilomba nayo, tulisinya kama contrat na Nations Unies Bukavu, na ile macontrat nalomba par exemple na Banque Mondiale aussi kutia mapavés kunini, muliona tulishaanza Bukavu, no? Mais sasa ile maprojet tulienda kubambia kule hivi hatuwezi fanyia kule, tuzitransférer déjà hapa, sawa. Na ndio maana vraiment tutapiganisha de sorte que tutatumika mu rythme, tutaikala na aba ba mabalabala aba, tutaikala nabo fara fara, comme on dit, hein. Tuambiane vérité sasa. Koma hii barabara inaweza kawia hii miaka yote, nini problème iko wapi? Koma ile ya kutoka Gatumba mpaka hapa ku rond-point inakawia ni nini? Qu'est-ce qui est derrière ça? Na hivi tuko en contact na mkubwa wa nchi, ni vitu tutakuwa na zao kwenye mko bloqué, kama hakuna franga nini, tunaita président directement, tunamwambia bana, tuko mwa hii situation, capitale ya province anatanda ni hapa, il faut ma projet naendeka mbio mbio. Donc voilà bien tubebaka kule aussi na tutafatilia. Sasa tulilomba aussi province nayo itapiganisha malgré ma difficulté juu ya kufanya hata projet moya la mbili ya impact rapide kwa kutuma message kwa population yetu hapa Uvira. Projet impact rapide, tutaikala na badéputé élu ya Uvira d'ici kesho, tuangalie kitu gani ya urgent yenye tunaweza fanya. Tusikia kuko soko yenye iko na jinoae, soko ya Bazairwa, c'est ça? Soko Zairwa. Voilà. Donc tusikia kama ile ndio bakubwa ba député wetu watachagula na population, tutaangalia kitu yetu tunaweza fa mbio mbio, projet moya wala mbili. Hii rivière nao Luanga niliprometraka ile mpaka hivi hayafanyika. Tutaangalia ile madevis balitupatiaka, même si tutaanza petit à petit, il faut tunaanza quelque chose. Nani juu ya suivi sasa ah oui, kuko ingine dossier tubebaka kwenda kutafuta lare. Tulienda tafuta lare kule, mais utaenda na njala hapa sikukiwa nazo. Ilikuwa hivi depuis novembre, Jean-Jacques, depuis novembre, hatuyapataka rétrocession ile franga banarudisha, tuna munalipa mataxe Kinshasa wanapaswa kuturudishia 40% ile lare. Sasa ile lare tulipiganisha haiyafika. Mais mimi nasikia Mungu akibariki inaweza toka hii semaine na mtajua. C'est-à-dire tutaangalia batu yetu ya kazi, ba administrateur du territoire bebiko Bukavu, batu ya kazi na wengine bebiko huku na bebiko ma territoire, na bapate hata quelque chose kilo kiloko inaweza saidia famille. Tellement magumu ilishapita et on en est vraiment conscient. Balituambia kama inaweza toka d'ici quelques jours. Sasa juu ya nani ya projet tutaikala na bandugu wetu ba force de défense et de sécurité d'ici kesho, à partir ya kesho tutaikala na basoda bakuwa basoda, tusikie bien bien situation yabo, parce que ile ndio ilikuwa problème ba biloko ya basoda, kwa ile ya basoda usiguse ni kine tu. Hapana, mimi niko représentant wa Tshisekedi hapa, tunapasha gusa kwa vitu yote hayo vile. Tutaikala na basoda bandugu wetu, angalie tunaweza basaidia kunini kwa kufaire avancer ma agenda zimwa zimwa, kwa kufaire avancer armée yetu ikuwe bien, ilale bien, idame bien, na ndio na bapate équipement ya bien. À côté de ça, tutaikala na bandugu wetu ba zalendo wazawaza, tutaikala nabo tubasikie, tuangalie kama tunaweza renforcer, lakini idéologie itakuwa moya tu. Kama munapata kakitu kaloko, huko commandant, huko général, huko colonel, huko mkubwa wa wazawaza, E bwana, tunapenda tusikie kitu maana tutavérifier kama petit mweko ku front kule alipata naye alipata quelque chose. Hayo vile tutaangalia gizi ya kusaidiana vraiment, kama kakitu kaloka nataka petit naye kule ku front ajiretrouver sawa, njo ile sasa. Kitu ingine tutafatilia solde ya basoda comme je l'ai dit, masalaire yao na avantage yao y compris ration alimentaire tutaifuatilia na kwenye takuwa bloqué. Nasikia ba mère ya basoda biko kule, asante sana mère, les épouses sawa mama, vile vya zamani tutaisee kuvitoka amo, tusindikize bakubwa yetu ya basoda mkono kwa mkono, tuone gizi ya kuaméliorer condition yenu. Juu ya nini hapa tuko décidé comme je l'ai dit kuacha trace hapa Uvira, na vraiment ipeke utajionea juu ya nani maprojets mbalimbali kwake nilishasema kuko maprojets ya mabarabara iko hapa, tunataka tubatie mu rythme ya kutumika busiku na mchana. Sawa, mnakumbuka ile barabara ya kutoka Bukavu Nyangezi Kamanyola, sasa tulifikaka ilikuwa ku 4 km na balikuwa nishifanya plus de 10 ans. Ye mabarabara ilisha kawia, batuambie kwa yuko bloqué kama seni lare ndiko bloqué. Kama sina wakati, Jean-Jacques anaweza enda Kinshasa, anaonana na bakubwa, en tout cas tutaita mkubwa wa nchi, mwambie s'il vous plaît, Uvira ndio capitale yetu leo, il faut que les choses avancent. Na hii barabara vraiment hii rythme biko hapo tese kuangalia gisi ya kuidévelopper. Huko maprojets ingine mbalimbali nilipenda tu nibambi kama sitasema tusema mingi tena, ni kusema tu kama tutapiganisha pamoja. Kuko maprojets mbalimbali iko munjia, kuko équipe ingine itafika kesho na ingine itafika lundi juu ya kuya kuangalia gisi ya kusaidia. Mena kuko ingine mabitu yenye siwezi sema hapa juu ni ma secret d'État, lakini hatutasema mingi juu ni kuko ingine ma secret tungali muvita ennemi asibisikie, na ni kusema kama tunapenda mkubwa wa nchi aliniambia nikie nibambie kama vita inaisha. Mimi nawaambia mimi niko ma discussion ya yolo, vita iko na vide, haiko populisme. Na hivi iko na vide, tutarudia kunjia normal na ile justice sasa itarudia kumustari. Mwenye aliua, mwenye aliiba, mwalivioler mwanani, eh bien justice itarudia kumstari na kila mtu atakuwa responsable wa maactes zake. Sawa na eh? Sasa bintu ingine banduku wangu, mwaima wakati ni wakati ya nguvu sana, tuungane mikono, uwe Mubembe, uwe Mushi, uwe Murega, uwe Munande, uwe Kongole wa wapi na wapi, tuungane mkono, shi bote tuko bamoya. Ile babitu ya kikabila kabila hapana, tuungane mkono na basoda yetu tubaunge mkono, tufanye ile promotion ya relation civilo militaire, bacivils basaidie basoda, basaidie bacivils. Kunaona soda unasikia amani, usisikie boga ya kukwepa se kufa ngwe nenea ayo vile. Vraiment tuangalie gisi ya kuishi pamoja na tuappuyer mkubwa Tshisekedi. Mena kitu ingine ilitasemea hapa ni traîtrise, traître. Huko batraîtres bamoya bamoya benye biko banatrahir mwingine, banatrahir inchi. Ayo vile kuko batu benye antuka Bukavu muko munaona bitu iko nafanyika. Bo mnafuata Bukavu et dans les environs ma territoire occupé. Aye tu batu wanaweza jipermettre kuuzisha manyumba na mashamba ya leta aye wala ya privé, kunyang'anya metogari ya batu. Ndio nasikia ni makope ba Congolais betu bote ba garçon beke ngope balikuwa batu wetu ya kazi banaingia mwele makope wa shamba ya Bukavu. Bukavu njo ville ya kwanza le plus cher au monde en terme ya shamba. Kakipande kapata hivyo nasikia $500,000. Do bale batu tuko na baingizia mafranka mwana bale batu ya Bukavu benye biko anaenda uza ile mashamba. Barusha ile mashamba bale batu biko nauzisha mashamba na kuuza mashamba ya batu. Uyo kani ba ennemi na sasa tunarudia batafuta ingine province wala nchi ingine batenda ishi hapo. Hayo vile. Tutarudisha na nabe biko anafanya mandoa kule mwa ile ma territoire occupé, kama ile mandoa yote ni bongo. Haiko légal.
Kama anafaa ndoa soit par patriotisme, anasema mimi nachunga siku régime ya Tshisekedi narudia pale, mimi nafanya mariage yangu. Na kama haiko parce que so nafanya mariage haiko gratuit, uko unapana manjanja mbili sima ngapi, unapana lare kiloko inaenrichir tena watu inabafinancer. Na ndio maana vraiment il faut mwambie bandugu basi participer kwa effort ya division ya nchi. Mimi namaliza mkusema kama ile madomaine tuteseye kupigana mwayo na kuangalia gisi ya kusindikiza mkubwa wa nchi na vision yake Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Enfin, nilipenda niprofite kuambia batoto yetu ya Fizi kama ile catastrophe ilifika vraiment mkubwa wa nchi naye iko très affligé, l'ensemble du gouvernement na si bote tunabapa pole tena. Eke nilifika ya quelques jours, nilituma mwenzetu vice gouverneur kule na contribution yetu kiloko ya province aende saidia bandugu, na mimi nafurahi gisi balifanya ile kazi na président wa assemblée na équipe ya badéputé betu. Na kwa kuonesha solidarité, tutatuma ingine équipe kule dans quelques jours kwenda kuonesha que tuko pale na mkubwa wa nchi alitutuma tusibachi. Napigia asanti nyi bote bandugu bapenzi, tutabakia hapa na mimi nipana instruction kwa benzetu wanitafutie nyumba kuikala hapo hapa sisi kusudi pamoja tukue tunatumika pamoja na tuangalie jinsi ya kuprotéger nchi yetu na kuangalia jinsi ya kugusa madéfis mbalimbali. Ya kusema cohésion pamoja ni kusema saa hii haiko ndio saa madivision, haiko ndio saa kutukanana, haiko ndio ya kusema wewe ufaa fo uko mauvais ainsi de suite. Vile vile watu wasitafute kunichonganisha na ndugu wangu Elakano, simama hapa bwana. Huyu ni petit frère, ni petit yetu, ni mtu mwa akili, na tuendelee tunaungana mkono pamoja, ndio tutaendesha vitu sawa. Usiseme sikufanyie campagne kesho nakuwa élu. Ndio namaliza mkusema kama madivision, mandugu bapenzi, madivision entre badéputé, baministre, madivision entre population ya huku na ya huku, madivision entre tel tel, mwenye apendi asema anachukia Tshisekedi pour telle ou telle autre raison, ce n'est pas le moment. Sasa tuangalie vitu gani inaweza kututia pamoja pour un objectif commun ya kutosha ennemi kwanza. Ayo vile na tunalomba bafeke ba entrepreneur nao basaidie kutia franga mu caisse ya l'État, njo tutavivre vile na ile franga tunapana promesse kama basoda yetu abatalala njala, bawazalendo abatakosa quelque chose ainsi, mais tuungane kusudi tutoke mwa ile situation. Ma division itakuya nyuma, tutarégler macomptes zetu après. Sasa hivi inaisha na vitaisha bientôt, mtasikia tunatoka hapa tunaenda Beke, tunaanza anza masolo. Siwezi pana madétails hapa, mais c'est vrai, ndio vile na Bunagana na kule kote watafungula, même si ennemi iko mamaguye mu campagne électronique mwa ya grave, mais cope tunayo cope isha vide, ndio ile Tshisekedi alishamaliza cope, si ndio vile? Basi mimi naita mkubwa wetu, doyen wetu, vice-ministre de l'Intérieur en charge des affaires coutumières, Mwami Ndeze, munamuyua bien, naye atatupatia un mot yake ya kutuambia mission yenye alikuia amo hapa ya kuona batoto ya Uvira na Sud Kivu. Son Excellence, je vous en prie.
Aksanti kwa neno. Honorable député provinciaux, honorable président de l'Assemblée provinciale, Monsieur le gouverneur de province, Monsieur le vice-gouverneur de province, kwa wakubwa wote ya maservisi ya sécurité, FARDC, police, ANR, mkubwa ya DGM, à toutes les sociétés civiles, aux confessions religieuses, wamama, wababa, wandugu, amjambo. Amjambo tena.
Jambo sana.
Ni furaha kubwa kwangu kwa kufika hapa Uvira kwa kuwapatia pole kwanza kwa shida ambayo imewakuta hapa Fizi na wandugu wamekufa avec mainondation yenye imepitikana. Hizi munayua, ministère de l'Intérieur iko kubwa sana, inashimamia vitu mingi. Parmi vile vitu kuko protection civile. Sur instruction du chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président wetu, amepatia instruction ku ministre VPM Jacquemain Shabani, yepeke ma obligation zilikuwa mingi, akalomba niende kumreprésenter hapa Sud Kivu kuiyo shida ya Fizi. Bahati mzuri nikafika, nilikuwa mu contact na vice gouverneur, commandant ya 33e région militaire na wandugu mbalimbali kwa kusema wasaidie kufaciliter hiyo kazi. Nikakutana gouverneur hapa Bujumbura, gouverneur wenu wenyewe mmesha bandika jina Magufuli, manake njo kusema anafanya kazi mzuri. Mukesema après gouverneur vraiment alisha balayer vitu vyote, neno kidogo enye ndarudilia amo, aliwaambia niko vice ministre de l'Intérieur en charge des affaires coutumières, mais mbele ya ile niko mwami sultani wa Bwisha, fasi kwenye hiyo vita ilitokea na inawafikia hapa karibu yenu Uvira. Sisi tulipigana na wale wadui karibu miaka 2 mbele Goma ianguke. Hiyo inaitwa resistance. Msiogope wale wadui, gouverneur alishawaambia vita inakaribia kuisha. Adui ni nani? Ni wale wa wenyewe wanatokea nje kwanza, wanapita katika wandugu wetu, ceux qui s'appellent les traîtres, na wale watu ni kuwawinda pole pole mpaka kwenye tutatosha moya moya, tuyue kama cela ont trahi la nation. Ça s'appelle de la haute trahison. Ils subiront la décision de l'autorité. Cette résistance, pardon, inalomba muiendeleshe. Wako na kuya na nguvu zao, na sisi tutatia nguvu zetu pamoja. Natoka kule Rutshuru leo munaona niko hapa Uvira na kuya kuwapatia na mie encouragement ya kusema musiachilie encouragement nani bata yenye munafanya. Aksanti kwa wandugu yetu nos résistants wazalendo, nafikiri wataikala na autorité provinciale kupima kuona namuna gani wanaweza organiser résistance avec les forces bien sûr de l'État que sont les FARDC et la police. Il faut montrer de l'ordre. Ailombe watu wafikirie kama tuko désorganisé ama tunafanya vitu ovyo ovyo, hapana. Je pense que sous l'autorité du gouverneur de province et des autorités militaires et policières, il faut que vous appreniez à vous organiser pour mettre de l'ordre et montrer que résistance mnyie munatuletea ni ya mzuri, ni ya kutia mustari, ya kurassurer population ya Uvira na ya Sud Kivu yoyote. Basi sina vya mingi tena vya kusema. Mkubwa wetu hapa Magufuli ameshamaliza vya mingi sana. Nawapigia tena aksanti kwa kuona ngizi mulijimobilize juu mutupokee, na Mungu awabarikie nyinyi wote. Asante tena.
Wandugu wa Uvira, furaha iko, furaha iko. Tumetoka kusikiliza wakuu viongozi wetu wenye walituma tunahitajika hapa kwa leo. Mbele tumalize hii kikao yetu ya leo, nawaza kuna neno fulani mheshimiwa liwali alikuwa ngali nayo ya mwisho, kisha hiyo neno tutarudilia tena kuimba nyimbo ya taifa, na kisha nyimbo ya taifa tutakuwa tumemaliza hii etape ya hapa. Mheshimiwa Liwali, karibu tena.
Bandugu wapenzi, kusema tu kama kuko mai ya kunya hakuna mwaeni ipande hapa watu yote, lakini ile kiloko ndaiachia bwana Kiki, maire wetu hapa, maire adjoint vile, kusudi angalie gisi atagérer population yake anayua tu. Sawa, itakuwa combat ya grave, mais tuko na ji confiance. Wazalendo nono, wazalendo na watu wataka kitu kaloko ya absolument, na armée yetu sa kitu kiloko tu na bajene. Merci hein.
Asante sana wandugu, mumesikia kama Mheshimiwa Liwali anasema kwamba Mheshimiwa Liwali anatoka kusema kwamba ataacha kitu kidogo.
Basi ifanye kope bongo. Sasa baipati wazalendo ya wazalendo iko hapa hapa. Sasa tufanye hivi, bandugu wapenzi, sitaleta vita hiyo, eh? Nana mimi nawaza kama huu mzee ataigérer sawa, itakuwa batajigabulana mu bazalendo, bajene, bamere na wengine. Bazalendo watapokelewa hapa sasa hivi. Vice ministre atapokea bazalendo sasa hivi, na mimi à partir ya kesho taanza recevoir ba jeune différents groupes ya wazalendo, tutarecevoir aussi basoda, ba organisation ya bafemme, ya ba jeune, ya ba droit de l'homme, ainsi de suite, société civile na FEC juu ya kuangalia. Maintenant kiloko ilitoka, tutaiacha hapa, hakuna problème, mutaigérer tu, tuko na nye confiance.
Est-ce qu'on maintient cette réunion ou bien? Alors, est-ce qu'on maintient encore cette réunion? Parce que il est déjà dit. Wandugu wapenzi, après hapa vice ministre ya intérieur iko na besoin ya kusikiliza hali ya mwingine au travers certaines couches. Tutaomba wasaje wenye kuwa hapa, tutaomba wa représentant wa jeunesse, wa représentant wa société civile, wa représentant wa bamama. Donc hapana sisi wote, wale wa représentant wanajijua, tukutanane pale na conseil de sécurité locale, tukutanane pale kumairie juu tuweze effectivement kila mtu kwa kifupi kumfasiria mgeni wetu hali tunayo hapa kwa jumla. Donc à partir ya pale effectivement msiniue bure juu ya ile franka yenye Magufuli anaacha. Donc itagabuliwa avec transparence. Kule kwetu tunaenda niko na bazee wangu, watanishauria jinsi gani tutafanya, puisque hapa siyue watanishauria na tutawapatia, tutawacommuniquer jinsi gani tutagabula zile franka. Donc na haiko franka za grave juu hapa tutakuwa na bidii za kusikia wa 10,000 wa 20,000, hapana. Ni franka tu. Alishukuru jinsi mnampokea, anapenda seke kila mtu akunywe hata ka fanta kadogo, na tutajua jinsi gani tutaifanya juu ya kufurahisha wote. Asante.
Wandugu wapenzi, tunasikilizana hapa, tujitahidi tena.